Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amewarai madaktari waliogoma kurejelea kazini ili kuwahudumia wenyeji wanaotafuta huduma ya afya. Na kulingana na gavana huyo, ni vyema viongozi wa huduma ya afya Busia kutumia njia ya mazungumzo kutatua tatizo la mishahara ya madaktari, huku akiwalaumu kwa kuigiza siasa kwenye masuala ya afya.
When the government that time went to court, they are the ones who ruled that you are not entitled to be paid. Na mimi nilikuwa nimesema no, wacha tujaribu tutafute njia ya kuwalipa. Lakini sasa tena nyinyi mnaanza kuleta maneno mengine tena, hii mambo inarudi kotini. I want to urge you, sisi ni ndugu moja. When we act in good faith, please believe us. Mrudi kazini, the issues you are raising can be sorted out. Hata iko watu huko wanadanganya wenzao ati sisi hatujalipwa, na walilipwa kitambo. How can you be a union official, wewe unapatanga mshahara na unadanganya wengine, na hiyo pesa wewe ulilipwa kitambo? That is the truth. Wengine ni wanafiki tu wanadanganya wengine. So kuna mambo mingi, wawache kuingiza siasa kwa hii. We really mean well, tunataka tutatue hiyo shida.